Hello guys. Hello my people. Hope you are all good. Nimewa miss, I've missed you. Yeah. So guys, we are road to 200. Make sure you subscribe. Make sure you like the videos. Make sure you watch the videos from where it starts to the end. And also, ukipatana na hii video yangu anywhere, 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 make sure you subscribe and you like the video. Yeah. So guys, today I'm here to talk about this question that a lot of people have been asking me. Yeah, unapatanga ma message, WhatsApp, Facebook, mtu anakuuliza about weaning. Yeah, weaning ni weaning ya watu wengi. When the baby starts to feed ama eating, yeah, ile time naanzanga kupea mtoto food. Especially, okay, what I would say is ina depend na mtu. Because kuna wenye wanapeanga mtoi at 6 months, kuna wenye wanapeanga mtoi at 4 months, 5 months, depending. So I want to talk about this because niliona at least kuna venye unaambia watu na unawasaidia. So it's good I do this video so that if you are out there and you are wondering what you should do, at least you will have a hint. And what I like to tell you is, si lazima ufanye what I did to my kid. I'll just give an example what I did, but it's not a must that ufanye hivyo. Unajua, I'm just telling you so that you can have something that will guide you on what you can do. So let's talk about weaning first before we talk about eating, because eating ni yenye mtoto sasa anafika to a point that he or she can eat the food that you are eating. But hii ingine ya weaning ni yenye sasa unaanza kumpea ka porridge nini. So we'll start with, as for me, my kid, he started weaning at just 4.5 to 5 months. Yeah, because alikuwa ananyonya but hakuwa anashiba kabisa. He used to cry. So there was this neighbor, I'm sorry, there was this neighbor that I was telling you mwenye alikuwa anakam. So she was like, I'm sorry. So she was like, oh, mtoi ako na njaa, you know. And because she had a bigger kid than mine, wake alikuwa amefikisha I guess an year, akaniambia mtoi juu ni boy, na boys wanakuanga, kunasemekananga boys wanakuanga na njaa sana. So akaniambia what you'll do, you'll just buy unga ya uji and then I'll show you what you'll do next. So first I hesitated like a week because I was like, the kid is too young. I guess he was 4.5 there. Alikuwa na turn 5. And I was like, mtoi bado ni mdogo, you see. So after a week we were like, hapana, anateseka because usiku halali poa. Yet yes, ana breastfeed but halali poa. So we were like, okay, wacha tumbuy hiyo unga. So I went, I asked her the name of the unga, even I can't remember. Tukaenda tukabuy, tukakuja. So hiyo day tulibuy kama jana, so today she, like today akakuja home. Akakuja akaniambia what you'll do, let me show you how to cook. Akapika kauji kadogo, yani kadogo kabisa. And then akaeka kwa kabowl. Ilikuwa kadogo kabisa, and then ameipika kama chai. Alafu hakuweka hata sukari. So akakuja akachukua mtoi akaniambia we'll just give him 2 spoons and then you'll just wait and see and observe him ndo asikaukiwe na choo. Then later after that you'll just mnampea sasa kesho yake. So we were like, it's okay. Hey, can you imagine? Mtoto wangu alikula 7 spoons. Alikula 2, akaanza kulia, ukimpea ananyamaza, and we were like, what? Yani he was so hungry. So tukampea 7 spoons. So what I started with a porridge. Ka porridge tu na kapika kama kachai lakini kadogo tu, yani unampea tu vijiko, hata unaweza mpea kakijiko kamoja. Because venye tulimpea hizo vijiko, tukarudi tukakaa tukampea kamaji, ka spoon kale kadogo, kamaji kanusu kako spoon. Unajua bado mtoi ni mdogo. So that the digestion inaweza kuwa sawa. So after that, next day she came, still akanipikia the same same tu kauji around saa 4 saa 5. So tukampea.
So she was like, you'll go, utaenda ukiobservingi mtoto wako venye yako, unajua sasa wewe ndio utampangia time. One thing about weaning, you have to set your time. Unajua ukianzia mtoi unampeanga kitu maybe once a day, kama ni kauji unampea once a day, unaona, once a day ananyonya hizi zingine na unampea tu maji tu warm. Then the more anaenda akikunywanga hiyo uji, maybe amempea leo, unaweza kosa hata kumpea kesho, mpee siku ingine, ama umpee leo kesho, depending na venye unaona akienda toilet, akienda choo. So after some time utapata mtoi ana nini, anakula sana sasa. So it reached to a point nimempea kama wiki moja once once once, na nikaona anaenda vizuri toilet. So I used to cook ka porridge kanakaa chai, nampea in the morning akiamka around 9, and then ana breastfeed, and then nampea kengine usiku tukienda kulala, you see. So I have observed him and naona akunywe twice a week, twice a day. Then tukakaa tukakaa like maybe another one week. Then sasa hapo ndo we introduced, I guess venye tulimpea kauji hadi akafikisha 5, 5 and a half. Sasa kabla akienda kufikisha 6 ndo sasa we introduced the fruits. Yeah. So first unaweza mwanzia na kauji, or maybe unaweza mwanzia na fruit venye tu unaona iko sawa. That's why I'm telling you, si lazima ufanye venye mtu mwingine anafanya. You can do it your own way as long as you are observing your baby. Afu hata unga za uji zinakuanga mingi, na utasikia mtu akisema nilipea mtoto hii amekaukiwa na choo, nimempea hii. At times what I would say is that maybe ni venye unapika hiyo uji, maybe ni venye unampea, hivi unampea sana na unajua bado hajaweza kudigest vizuri, ama iwe the same unga pia ni mbaya, cause mi wangu hakuwahi kaukiwa na toilet any, cause unaona for the first week nilimpea kauji kanakaa chai once a day, then the second week twice a day, then the third week twice a day, then the fourth week niwafikisha 5 years, 5 and kitu 5 and 1 week hapo ama in 2 weeks ndo sasa nikaanza kumpikia kenye kana shika shika sasa, kenye sasa hata akikunywa asubuhi unaweza ona amekaa before anyonye, at least kana shikilia tumbo. So after that we introduce the fruits. So you can introduce the fruits or even you can do the vice versa. So about the fruits, what you do, let me advise you on this one. You can try fruit moja moja. Unaona mandizi, unakata kadogo, then unaiweka kwanza kwa maji na kuwa warm, then una sieve na ile kichungi vizuri, ndo inatoka hizo mavitu mingi mingi hizo za juu zenye zinaweza mnyonga. Then unampea hiyo ingine. Unaweza hata changanya na kamaji tu kidogo tu, just kidogo tu, so that isikuwe tena ngumu. And ukimpea mandizi, then the next day you can try some avocado, that's a little piece. And then after avocado you can try some, what else, pawpaw. Yeah, the reason I'm saying that you try moja moja, it's because you'll see ni gani inaharibikia mtoto. Even you can try, by the way, me I did this, nilimpea mandizi like 3 days so that I observe if itamharibikia. Then he was okay. I introduced the avocado, he was okay. The pawpaw, he was okay. So then I started mixing them because now I see hakuna kitu inamharibikia. But unaweza pata mtoto amekula mandizi imemharibikia. By the way, I have a friend of mine, mtoto wake akikula mandizi, I guess full, lazima ashinde akiumwa na tumbo. So you see, if unampea akiwa mdogo, utaweza, ukimpea moja moja utaweza kunotice akikula hii ana react hivi, you see. But when you mix them zote, hautawahi jua ni matunda gani inamharibikia. Utakuwa unasema anakula matunda anaharibikiwa, you see. So just try giving him or her small pieces and unampea one piece, one type of a fruit. Unaweza mpea hata 2 days ama a week so that you can observe. Then after that you can start mixing. So mixing, unasiaga zote. I used to kusiaga hata passion, hiyo maji ya passion namsiagia vizuri. Even also you can nini blend, by the way you can blend as long as unaiweka ikiwa warm. Still unampea small small pieces and then unaenda hivyo. So remember about time, 'cause what I did, I nilianza kumpea uji in the morning. At around 12 nampea fruits, then jioni still nampea uji. You see, tunaenda tu polepole na tumaji. Then after like a month, sa venye alifikisha 6 months, that when I introduced him to food. So umeona step by step, you can start with the porridge, fruits, then ukuja kwa food, ama fruits, porridge, then ukuja kwa food. Haya, so still kwa food pia, okay, sahi tuko na fruits mingi, so you can angalia ni fruits gani unaweza pea mtoto wako. Sahi si kama hiyo time yetu ati ulikuwa lazima umpe pawpaw, mandizi, you see.
So when you come to food, food zenye zilikuwa at that time, ulikuwa unampea mandizi, what do we call it? Mandizi, malenge. Yes, I remember mandizi na malenge and viazi, potatoes, and also you could put some green. So what I used to do, still I started in small portions. Nilikuwa nakata kamandizi kadogo hivyo. And something else that I want to talk about is stop boiling food for your kids. Stop boiling food. Mi nilikuwa na mtu wa kuniguide. Huyo mama aliniambia usiwahi boilia mtoto chakula. Kaanga food like venye wewe unaweza taka kukula. And my kid didn't, hakuwahi nisumbua in terms of eating. Unajua, kwa sasa wengine wanachemshanga machakula, hata hujaweka chumvi, unapea mtoi, mtoi anakusumbua. So what you are supposed to do is, mi nilikuwa nakata kakitunguu kadogo kadogo hivi, and then kanyanya kadogo na tuangozi kadogo tu na tumafuta, kakikaangika tu kidogo, naeka kama ndizi kangu. So I started with the banana kadogo tu, then nikamashia, unampea tu pole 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 pole, usikuwe na rush. Then akakula hiyo banana like 2 days. Unaona sasa morning anakunywa uji, 12 anakula matunda, 1 anakula the food, then jioni akienda kulala around 9, 8 anakunywa kauji kengine. So I used to cook uji, kauji kenye anaweza kunywa twice a day. So when I introduced the banana, nikaona haijamharibikia, so I introduced the malenge and the banana at the same time. After like a week nikaona anakula poa, then nikaeka viazi, anakula poa, and then nikaeka greens. So greens I used to kuweka hii inaitwaje, ka spinach tu kadogo, yani hey, yani you used to buy spinach, unakata a small piece like this, then unaweka ndani, then sasa ndo unamashia, unampe. So you must have a schedule, a schedule yako yenye umepanga, 'cause sasa I started planning myself. Sasa ameshafikisha 6 months, 7 hapo. So I planned myself: when I wake up in the morning ni uji, then fruits at around 10, 11, then around 1 to 2 hapo food, then around 4 anakunywa uji ingine, and then at night nampea food around 8, 9 hapo, you see. So na nikimpea kitu nakaka nampea tu maji, you see, pole pole, so that the body can inaenda ikizoea kudigest. So venye niliplan hivyo, so I used to cook uji in the morning, napika uji atakunywa twice. Food nikipika lunch, napika food yenye atakula lunch na akule usiku, you see. So I planned myself. So you have to plan yourself, you have to plan yourself. Alafu mkumbuke, msichemshe food, don't boil food. Make sure unakaanga, usiweke chumvi mingi, kachumvi tu kadogo, yani kila kitu iwe in small small portions. Alafu another thing, right now watu wanaweza kula ngwashe. By the way, you can boil, you can kaanga the ngwashe. Ukikaanga food zake unaimash, ama you can boil it, unaweza mpea. Actually unaweza mpea hata ngwashe for breakfast ya akishafikisha huko 6, 7 months, huko 8, unaweza kuwa unaichemsha vizuri, unamashia vizuri kama kauji, anakula ngwashe, nduma, kuna nduma. Right now there is so many things that you can give your kid. So what you will do is you Google na uone ni nini na nini you are supposed to give. Hata fruits ni mingi sana, si lazima ati banana and avocado. Sahii ziko mingi sana sana sana, and I know mtu anakuwa na kafia kakupea mtoto kitu. That's why I'm telling you, try with one type of a fruit for some time and then you introduce another one, so that you'll know ni gani namharibikia, ni gani namkaushia choo, you see. And make sure unampea tumaji tudogo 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 tudogo. One thing I would like to say is that it's good to listen to people, what they are saying, but it's good you do what you feel ama what you think it's right for your kid. Kwa sasa mi naweza kuambia nilikuwa napea mtoto wangu hivi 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 hivi. It's not a must you follow. Ukisikia utafollow ni sawa, but ukisikia nitampea hii na hii, it's okay, but it's good unaambiwa na wale watu wengine so that you'll have an idea of what you can do. Hata mimi wa mama mwenye alikuwa na come, she used to tell me, you are supposed to do this and this. So, but I had the final decision if I'm supposed to do that. And pia nilikuwa napigia watu simu ile tu kuconfirm. So alafu another thing, ukipika, so sasa akifika a certain age, mi wangu venye alifika 9 months, that's when I started cooking food zetu tunakula pamoja, 'cause hiyo kupika food kando inakuanga hectic. Yani you can imagine unapikia mtoto kando na zenyu kando, 'cause it reached a point anakula mob, so I have to pika food mob zake ndo akule lunch na akule supper na uji pia. So venye alifikisha 9, I remember that day I cooked rice and some minji and some kasup stew yani. So I was like, leo si feel kupika. He was around 9, 10 hapo.
So nikachukua and I mashed for him. The rice ilikuwa imeiva poa, the minji zilikuwa zimeiva poa. So I mashed na fork vizuri, and then sasa nikaanza kumpea kidogo kidogo. Ile nikimpea, I'm showing him how to chew. It's good you teach your kids some things. Unajua, unaona kama mtoto ni mdogo but ana understand. Nikamteach tu kidogo kidogo. So ulikuwa unaona nimezimash in a way yenye hata akikosa kuchew still ataweza kumeza na zitakuwa digested. So from there I was like, ah, kumbe sasa anaweza kula food zetu. So I was relieved 'cause sasa nimeona, ah, so sitakuwa napika kando. So I started cooking the same way nilikuwa naeka ginger kidogo kabisa. So I started kuweka vitu kidogo, kama ni ginger kadogo, kama ni garlic kadogo, hizi mwaribikia 'cause ni vitu natural, kama ni dania kadogo, kama ni kahoho kadogo. Salt pia unaangalia, but you cook the same way you cook. Kama ni nyanya unaweka tu kawaida, si unapika food zenyu, kitunguu kawaida, mafuta kawaida. But hizi vitu zingine kama nini, the ginger, the saumu, what and what, I used to kuweka small pieces. Then sasa after hapo namwekea kando. You see, if you have to add other spices, unaweza toa zake, then you add the spices. Na sasa namashia vizuri in a way anaweza kula. So I used to cook the things that he can eat, like ugali nilikuwa namwekea na maziwa na zimix kabisa, zinaenda kukaa karibu uji. I used to cook rice, I used to cook mashed, bora iwe na supu. I used to cook, yani zile vitu anaweza kula easily na zenye sisi pia tunaweza kula easily. So we continued like that to a point that now it reached a point where he can now chew the food. So haumashi, unamwekea tu hivyo, bora unampea tu pole pole, and that's how the kid grow, ana growing, anaenda tu akizoea. And another thing I would like to tell you is usizoeshe kupea mtoto mostly food solid, ati lazima unamashia zinakaa solid kabisa, 'cause nini yake, the throat haifungukangi. So unapata ile time amefikisha maybe around a year, unapea mtoto food ako tu nazo kwa mdomo, 'cause anachew, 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 anatry kumeza, but the throat haijafunguka. So it's good at some point, maybe 9 10 hapo months, unamzoesha kukula vitu ngumu ngumu, 'cause unaona hata venye by then nimekumbuka venye nilikuwa namsievia matunda, it reached a point venye alifikisha 6 months, nikaacha kumsievia 6 7 hapo. Sasa nilikuwa tu nachukua tu matunda na imash yenyewe the fruit, na mashia tu vizuri nampea. Unaona? Haya, kama ni the passion fruit, I used to kuweka kwa kakijiko kadogo tu hivi kakiwa na hizo tumbegu nampea. So unaona anameza, you see, so that the throat iende ikizoeanga vitu ngumu, 'cause ukimsievia unatoanga hizo vitu za juu unatupa. But the more anaenda kizoea, unaenda tu hausieve, una mash tu zenyewe, anazoea hata kukula. Unaona hata anameza. 'Cause it reached a point sasa unampea hata passion yeye mwenyewe, unaona anavuta vuta hizo vitu. So it's good umzoeshe vitu, the more ana grow, a certain age, a certain months, ndo unastahili kumpea, ndo at least throat yake iende ikifungukanga, iende ikifungukanga. So itafika to a point uone hadi anakula ugali na sukuma, anakula mchele na minji or something else, yani hivyo hivyo, bora anachew. You teach your kids how to chew. Kuna watoto hawachewingi, wanameza tu, wanameza tu. So it's good unamwambia chew, you show him or her how to chew, you see, so the kid will learn the things that unamteach. So unaendanga hivyo, unapata mtu anakula everything. So what I would like to say is that there is no certain age that yenye tunaweza sema ati nitapea mtoto wangu food at this point. Situations you come, kama unapata mtu analia sana, haezi, ananyonya but analia, inabidi umpe food, but it's advisable unyonyeshe mtoto to 6 months so that you can start weaning. Then after weaning, the more unakaa na mtoto wako, the more unalearn, anapenda hii, anapenda hii, hapendi hii, akikula iko hivi. Then at a certain age, maybe 9 months, 10 months hapo, unampea. Sasa unaweza kumpea food zenyu, but still unazimash. Then it will reach a point, 1 year, one and some 6 months there, anakula sasa vizuri your food vizuri vizuri. Then sasa hivyo mnaenda sasa mnapata hata huyo mtu hata sasa hakuna ile ati ya kumpikia kufanya nini. So it's good that you learn, and it's good that you listen to people, and it's good that you make your final decision. It's your kid, yeah. Wewe ndo unajua what is good and what is not good. So it's, si usikubali mtu ati akuja kukuambia nilifanya hivi hata wewe fanya hivyo, no. So it's good that ujue huyu alifanya hivi, huyu amefanya hivi, huyu amefanya hivi. What am I supposed to do? I'll do this and this, you see. Ndo at the end of the day hauta blame anyone. Mi hutanipigia simu niambie ulisema sijui tufanye hivi na hivi. No. That's your decision that you'll make. I'm just giving you a hint. I'm just telling you that I'm just telling you what you should expect, and what you should do. But At the end of the day, wewe ndo unajua mtoto wako, wewe ndo unajua nikimpea mandizi inamharibikia, whether ni raw ama ni ripe bananas inamharibikia. So that's it for today. It's about weaning. It's about when the baby starts eating food from 6 months kwenda hivyo juu. So if this video is so helpful to you, make sure you click the subscription button, the bell, and make sure you hit the like button. Make sure you give it a thumbs up, guys. And until next time, bye. Make sure you subscribe and you watch till the end.